Wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hakuna ambaye anaweza akamsifu kwa mema yake aliyoyafanya, kwa mema yake ambayo aliyokuwa akiyafanya wakati wake na baada ya kuondoka na kutufanyia sisi na kutuachia, hakuna anaweza kumsifu. Yeye Mwenyezi Mungu kamsifu kamaliza. Hawa wengine wote wanatoa historia tu ya mtume, lakini historia ile hakuna kipya ambacho wanachokileta kwamba mtume sifa hii wanaisifu kwa Mtume Muhammad kwamba alikuwa hana sifa zote utakazosifia kwa Mtume Muhammad ni kweli anazo. Na wa kwanza aliyemsifu Mtume Muhammad ni Mungu mwenyewe. Hakuna yoyote ambaye alianza kumsifu. Ni pale Mungu aliposema kwamba wa innaka la ala khuluqin adhim. Kipande cha aya hii unaweza ukajaza mavitabu na mavitabu kwa kutunga tu na usimalize sifa za mtukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni mtume ambaye toka aliyozaliwa mpaka kuingia kaburini hajawahipo kutuliwa na nzi. Sasa hebu niambie mtu mwingine ambaye unayemjua wewe na unayemfahamu wewe ambaye hajatuliwa na nzi, nani? Nani? Ni mtume ambaye aliyekuwa akijisaidia haja kubwa huko minyarani huko, wakati anafanya juhudi za dini ya Mungu, basi akitaka kujisaidia haja kubwa huko mataparani huko, basi ardhi inachanika, kipande hiki kinakwenda huku na hiki kinakuja huku hivi. Ile haja ikidondoka chini tu, ardhi hii inakuja hivi na hii inakuja hivi, kinyesi hakionekani.
Sallallahu ala Muhammad sallallahu alayhi wa alihi.
Hebu niambie, ni mtume gani mwingine unayemjua wewe alikuwa na sifa hizo? Ni mtume ambaye joho lake ambalo alilokuwa anavaa, watu walikuwa wanalizengea joho lile kwa wakeze mtume, wanalichukua wanaenda wanalifua, maji ambayo yaliyotokana na joho lile wanakwenda kuwaogesha wagonjwa wao na wanapona maradhi waliokuwa nayo.
Sallallahu ala Muhammad.
Sasa hebu niambie, nani mwingine humu? Hata hao wanaojiita kwamba sisi ni mitume wa hivi sasa wanaoibuka hivi, suruali zao wanazivaa, ukienda kuzifua wanaweza kumuoshea mgonjwa akapona? Hamna. Ni mtume ambaye hajawahipo kujiotelea hata siku hii, hata siku moja. Mtume ambaye akipita katika majabali anasema assalamu alaika ya Rasulullah. Majabali. Yahudi mmoja alimwendea mtume akamwambia, mimi naamini kwamba wewe ni mtume wa Mungu, lakini nitaamini kama wewe ni mtume wa Mungu nitakapokuwa nimekupa swali langu ukanijibu. Ukilijibu basi nitaamini kweli ile sifa iliyotajwa katika Taurati leo hii naithibitisha mbele ya Muhammadi, na huyu ni mtume wa Muhammad, ni kweli, na nitaingia kwenye Uislamu.